Mswahili.
Bani Music.
Mswahili.
Na panaidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Mimi niko Mbeya, nakwambia karibu Mbeya, na hivi ndio pekee tu neno ninaloweza kulisema. Busara inaniongoza kuambia wakazi wa Tanzania nzima na mahali popote walipo, hii ndio Mbeya. Nakukaribisha huku Mswahili, nimekuja kuonana na Waswahili wenzangu wa hapa Mbeya. Mbeya ni moja kati ya mikoa inayotajwa sana kuhusika na kilimo. Halikadhalika ikitajwa moja kati ya mkoa mkubwa katika mikoa iliyokuwepo Tanzania ukishika namba 4. Ibyea ndio moja ya neno la Kiswahili linaloitamka likiitaja Mbeya na asili ya neno Mbeya likitokea huko ikimaanisha chumvi. Babu Zembwela chuma cha pua, nikiwa niko Mbeya, nimekuja kuona Waswahili wenzangu Mswahili hapa, tuweze kuongea na kuyafahamu mengi ambayo tunaweza kuyajenga kwa pamoja. Karibu Mbeya, maeneo ambayo watu wengi sana wanaotoka huku asubuhi hii watakwambia tu ugonile, na kama vile vile umeweza kushinda watakwambia twasalaisi twambombo twakufuma majoro, agonile nyamba kwako anauliza mumeo, agonile ngasiko kwako anauliza mke wako. Karibu Mbeya, na hapa ndio Mbeya. Babu chuma cha pua kabari yao, ala moja ikai panga mbili, na mimi ndio panga la Uswahilini. Kaa humu
Mswahili.
Bani Music.
bwana. Vipi mwanangu? Shwari kabisa. Oya oya, Saluti wanangu. Bwana nyewe wenyeji huku. Wazao kabisa Mbeya. Saluti wanangu. Twalilino. Tununu tolo. Nikiri tu kupaita Mbeya, maana ndio asili ya neno lenyewe linapotokea, ikitajwa kama chumvi. Wafanyabiashara wengi wakiwa wanatoka maeneo mbalimbali kuja Mbeya, walikuwa wanakuja hapa na bidhaa zao na kubadilishana na chumvi. Napata faraja na furaha sana kujua asili na mambo mengi tu kutoka Mbeya. Karibu hapa. Kama ambavyo nilivyokuwa nimekuambia, mimi ndio Mswahili na huku ndio nyumbani, naenda kuwatafuta na kuongea na Waswahili wenzangu mambo mengi sana. Hapa nilipo, hii reli hii unaiona huku inaelekea Zambia na huku mbele yangu inatokea Tanzania, na hapa hapa nilipo huku kulia kwangu hii barabara unaiona chini inatokea Dar es Salaam Tanzania, na huku inaelekea Zambia Tunduma. Mimi ni nani nisisifu Tanzania na kumshukuru Mwenyezi Mungu? Yani na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Na panaahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Mswahili.
Bani Music.
Bwana, mimi nalivuka hili daraja la mbao tu, lakini nahisi ni moja kati ya mchepuko ya mto Mbalizi, mto maarufu sana ambao unatajwa huku Mbeya. Bwana, hapa panaitwaje eneo hili? Na mimi niko Mbalizi pia. Kwa hiyo hichi ni kidaraja ambacho kuna kimto kidogo kinatiririsha kijito. Hichi kinaitwa kijito cha maji, kinatiririsha kwenda katika mto Mbalizi. Huku ninapokwenda nakwenda kwa machifu, na nimepata habari chifu na msaidizi wake wanapatikana huku. Sasa mimi naenda pandisha huu mlima, naenda kwa machifu huko. Kinachonipeleka kwa chifu huku Swahilini kwa Waswahili ni taarifa za Mbalizi. Mto Mbalizi umekuwa na taarifa nyingi sana ambazo wakati mwingine kwangu kama zimestaajabisha hivi, nafikiri utakuwa umeungana na mimi. Unatajwa ni moja kati ya mto ambao una maajabu sana. Yupo bibi pia akitajwa kwamba anao uwezo wa kuzalisha katika namna ambayo haijulikani kisayansi hii ya shule tuliosoma, wenyewe wanataja ni kisayansi giza, lakini hao watoto wanatupwa katika huo mto. Hadithi moja ya kushangaza sana niliyoipata huku na iliyonistua kwamba yupo mmoja kati ya vijana wa bodaboda ambaye alipotea.
Na machifu bado wana nguvu huku Mbalizi. Walipewa nafasi ya kuulizwa namna gani kijana amepotea, wakasema kijana huyu atapatikana tu, na baada ya siku 7 atakuwa amepatikana. Alipatikana baada ya siku 7 lakini amekufa. Unajua kilichotokea ni mshike mshike mtie nanga, akileta matata mweke sawa. Jamii haikuweza kuelewa na haikuelewa machifu. Sawa, mmetuambia atapatikana, mbona akapatikana kafa? Sasa wao nadhani walikuwa wanataka apatikane yuko hai. Napandisha huu mwinuko ili niende Tosalaisi. Ili niende nikawaone machifu. Nimeambiwa wako huku Mbeya huku. Kuna baridi, ndio maana makoti yananihusu sana. Walau kipande cha juu hiki kiweze kupatikana. Kwa hiyo napata machifu nakaa juu huku milimani, huku machifu wanapatikana huku. Leo hii huku Uswahilini kazi ninayo. Milima ni mingi Mbeya, milima ni mingi kweli kweli. Sasa sina hakika kama huko ninapoenda ndio niko sawa sawa ama nimebugi. Nimepotea huko huko, nimebugi kama nilivyokuambia. Ingia kwa chifu sio mchezo mchezo, inabidi umeona bwana. Hodi hapa, hodi hodi pale kuna kufuli, takuwa huku. Mniombee, mniombee nifanikishe kukutana na chifu salama. Si ndo hapa au?
Mswahili.
Hodi. Asante bwana, zapa bwana.
Salamu.
Heri kabisa.
Salamu.
Ndio ndio, sijui chifu nimemkuta.
Mama yupo.
Mama yupo?
Karibuni.
Sawa, asante sana bwana.
Karibuni.
Asante, shukrani sana.
Karibuni.
Si tunaweza tukakaa tu hata hapa nje?
Ah, ngoja nitoe viti.
Sawa, shukrani brother. Shukrani. Chifu tumemkuta. Mungu ni mwema. Nimeuliza kwanza naweza kukaa kwa chifu. Ah, vinatosha tu. Vinatosha eh? Vinatosha. Niko kwa chifu. Chifu Zelina Samuel Mpoli. Yeye ni Msafwa na hata jina la Mbeya na lenyewe kama nilivyokuambia limetokana na Wasafwa. Kiongozi, naweza kumpata chifu? Shedi eh? We Shedi. Sawa sawa. Basi namuomba chifu. Nitakuomba na wewe bwana Shedi. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Kama mama yangu.
Poleni na safari.
Shukrani sana mama.
Karibuni sana.
Asante sana. Karibu tuketi mama yangu. Niko na chifu.
Ndiyo,
Aha. Kwa Wasafwa chifu anapatikanaje mama?
huwa wanateuliwa,
Na kina nani?
yaani na familia ya kichifu. Baada ya chifu, kama kwa mfano kama mimi babangu alikuwa ni chifu. Baada alivyofariki babangu, kukawa hamna mtu mwingine wa kumteua, nilibaki peke yangu, ndio nikateuliwa kuwa chifu.
Aha. Na kwa Wasafwa amna jinsia kwamba chifu lazima awe wa kiume ama,
Ilikuwa ni hapo mwanzo. Sasa hivi ilivyoshindikana, wakaniambia hata wa kike anaweza akashikilia kiti kile
kwa sababu ulibaki peke yako kwenye familia.
kwenye familia.
Kazi za chifu ni zipi mama?
Kazi za chifu ni yani maombezi, kama kwa mfano zamani kulikuwa na mahoma yanajitokeza, kwa hiyo kulikuwa hamna kama hospitali au nini kinachoweza kutibu.
Kinachoweza kutibu.
Kwa hiyo machifu walikuwa wanaitwa, wanaomba, zile homa zinasambaratika.
Kwa hiyo kuna nguvu za kiasili ambazo machifu mnakamisiwa, ambazo mama umekamisiwa.
Ndiyo, ndiyo.
Asante sana mama yangu. Mi leo nitaomba niombewe na chifu nipate baraka Maisha yenye afya na nguvu tele leo. Na wale maadui zangu mjipange, nipo kwa chifu wa Wasafwa leo. Wasafwa wananibariki sana. Na kwa nafasi yako ya uchifu na machifu wenzako ambao wewe kama mwenyekiti wao, uligundua ni nini ambacho kinasababisha au nyie machifu
Nikasema hizi ni nyakati za mwisho, kama sasa hivi kuna Freemason, sijui kuna wengine wanataka pesa kuua mtu. Ndio hayo.
mkafanyaje? Nini mlikifanya sasa ili kuweza kuwapata hao watu au kuzuia hilo lisiendelee?
Sisi ni maombi tu ndio tunayofanya, tunakemea yani.
Na kuomba mizimu.
Tunakemea mizimu katika eneo letu, mambo haya yasitokee. Kwa nini?
Na mnafanyia hapa hapa au mnaenda mzimuni kabisa?
Mzimuni ni vingine. Mzimuni ukifikia wakati wa kusema sasa ni maana kule kwenye tambiko kubwa tunaendaga mwezi wa 10 au wa 11. Lakini sasa pale ndio tunaunganisha kuyasemea yote. Lakini kwa huku tunaomba tu sehemu yoyote. Kama kwenye tukio tunaweza, kama tumefika kwenye tukio tunaomba.
Na mnamuomba Mungu moja kwa moja au mnaomba mizimu iwasaidie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu?
Kwanza tunatanguliza Mungu, alafu ndio tunafuata mizimu. Kwa sababu mizimu iko karibu na Mungu, sisi bado hatujafikia, tuko duniani. Lazima tumtangulize Mungu.
Kuna taarifa ya uwepo wa mmoja kati ya wabibi huku Mbalizi ambaye anatoesha toesha watoto na wanaenda kukutwa mtoni. Kuna ukweli katika hilo?
Alikuwepo, lakini sasa hivi hayupo.
Alikuwa anafanyaje?
Siwezi kujua kitendo alichokuwa anakifanya yeye, siwezi kugundua, lakini alikuwa ameshafikia kwamba yeye ndiye anayefanya nini, kufanya mambo haya mpaka watoto wanakuwa wako kwenye maji.
Kwa hiyo watoto wanakutwa wako mtoni wakitokea wapi?
Yaani kwa mfano ni kama pepo, watoto wanasema wakaoge, kuenda kuoga kule ndio wanapotea moja kwa moja kwenye maji.
Na warudi.
Yaani hawarudi.
Na mnawapataje baadaye?
Tunawapata kwa mbinu na maombi, na kuna vijana wetu hao wanatusaidia saidia. Tukishaomba ndio namruhusu ingia kwenye maji utafute. Na huyu mmoja wapo.
Huyu mmoja.
Na yeye ana nguvu zake alizopewa na Mwenyezi Mungu.
Bwana.
Mswahili.
Kwa sababu hiki kipaji nilipewa na Mwenyezi Mungu na wazazi wangu ambao naishi nao na machifu kama hao ndo wananiombeaga, maana najua ni kipaji changu hiki.
Sasa ni uwezo wa kawaida tu ama una nguvu zingine ambazo zinakufanya uweze kugundua kwamba eneo hili kutakuwa kuna watoto wale waliopotea?
Tuseme maono ya Mwenyezi Mungu ndo anayeniombea, nazidi kuangalia sehemu ambao watoto wametumbukia kwenye maji.
Kwa hiyo kwa mfano ukikaa juu ya maji hivi baada ya kuombewa na machifu na nini na nini, ukiangalia hivi juu ya maji, nafsi inakwambia dumbukia hapa.
Naweza nikapima ramani nikaangalia kwa mtoto huyu hajashuka na maji, huyu mtoto yuko hapa hapa, kama huyu wa juzi delini pale
Juzi
ni majuzi juzi, wiki haijaisha, zimeisha, ni mwezi. Mama alipigiwa simu akamuita, na mimi nikawa nimepigiwa simu, lakini nikasema bila chifu wangu mimi siwezi nikafanya hii kazi, nimsikilize chifu ndo niangalie eneo hili kama mtoto yupo au ameshuka. Lakini nikawa nimeangalia nikasema, mama njoo tusimamie sehemu hii hapa. Nikawa namuonyesha mama, huyu mtoto yuko hapa, lakini huyu mtoto hakaliki, hayuko sehemu moja, ngoja nijitahidi kupambana. Ndo wakawa limekuja gari la mjini zimamoto, wakawa wametoa vile sijui vya kufunga shingoni kuanza kuogelea pale, lakini tulishindwa. Baadaye ndo nikasema mama, basi toa maombe yako ila mimi niingie kwenye maji. Nikawa naingia, nikawa nimemkuta mtoto, nikamnyanyua mguu hivi, Baadaye watu wakaanza pale kushangilia. Sasa akawa mimi na mguu mbovu, tuseme nipataga ajali. Ile ni mtoto ana miaka 14 kuanza kugombana naye ni kazi. Nikajitahidi hivyo hivyo na mdogo wangu naye wa nyumbani huko ndio tulisaidiana kumbeba mtoto na kumtoa ardhini hapo, kumtoa, afu baadaye alikuwa amevaa chupi tu.
Bani Music.
Haya ni maeneo ambayo machifu bado wanaheshima sana huku kwa Wasafwa, na chifu akiwa anashiriki katika mambo ambayo kwenye sayansi ya kawaida hayaonekani, ila kwenye sayansi giza yametamalaki, huko yeye huwa anashiriki sana. Mimi nitamani sana niongozane na chifu na msaidizi wake, aidha nikaone hapa mahala walipowaibua watoto ama huku walipoibuka mmoja huyo mtoto ambaye alimuibua. Sijui unaweza ukanisaidia tukaongozana chifu? Niko na chifu na baadhi ya walinzi wake, na kinachonipeleka huku ni kwenda kuliona eneo ambalo watoto wawili walikuwa wamedumbukia na kutolewa kwenye pango. Karibu. Hapa ulikuwaje? Hebu tangulia nione. Bwana, napaswa kushuka huku na huyu mtaalamu aliyetoa mtoto ili nikapaone. Sasa mwenzangu anasota na makalio, kwa hiyo na mimi inabidi nisote hapa. Unaona bwana? Yaani ili uteremke unateremka na makalio. Umeona bwana? Baki hapo hapo bwana Salumu. Huko sasa mimi huko siji. Hapo. Njoo kwa hapa. Kwa hiyo watoto ulienda kuwatolea wapi?
Watoto nilipowatolea ni pale maji yanapotiririka pale, ndo kuna pango pale.
Kwa chini yake.
Kwa chini limeenda kwa chini.
Ndio alinasa pale.
Ndo alinasa. Yani kule nilikuta, yani nilihama maji nikaingia kuna pango chini, yani kama kuna ardhi vile.
Pakavu.
Pakavu chini ya maji. Pakavu kabisa. Nilikuta kuna vyumba kule, wako sehemu moja. Walikuwa wawili sio mmoja.
Kwa chumba kimoja. Na hapo baada ya kuombewa na chifu.
Baada ya kuombewa na chifu. Maana kulikuwa makanisa mengi, nikasema makanisa wajiombe na machifu wajiombe, yani wote wazazi wa watoto wajiombe. Ili tatizo ni kubwa sana, maana linatisha.
Kwa hiyo hapa mlichinja mnyama hivi, hapa mlifanya chochote kabla ya kuingia?
Hapa hatukuchinja mnyama wote, ila lilikuja tu gari la mjini kunyonya maji ishindikana. Walichimba mfereji ishindikana. Ndo tukatoa maombi, ilikuwa kama saa 11 jioni siku ya tatu, wakati siku zote wameshindwa kuwakuta wale watoto.
Kwa hiyo ukazama hapa ndani.
Nikazama kama dakika 60.
Alafu ukaenda hivi.
Nikahama maji kabisa chini ya maji, nikaenda pangoni kule.
Ukawakuta huko.
Nikawakuta
Wanaelea au wamekaa tu?
walikuwa sehemu moja. Nilipozama mara ya kwanza, nikazama nikaendea miguu hivi. Nilipoendea miguu hivi nikawa nimekanyaga teki, ninapokanyaga teki nikawa nimemkanyaga mtoto mmoja mgongoni. Ndo nikaanza kurudi nijianze upya. Ndo nikarudi nikasema, wazee, naomba wanawake wote waondoke.
Nikawatoa wanawake wote waondoke, ila wengine walikuwa hawataki kuondoka, ila washuhudie ninachokifanya.
Kwa nini uliomba wanawake waondoke?
Kwa sababu niliona hao watoto kutumbukia eneo kama hili hawajatumbukia hivi vinaona ni walitumbukia kimaujiza.
Sasa wanawake wanazuia nini wakiwepo?
Kwa sababu hili swala lilitokea kwa kuangalia hao watoto walivyotumbukia kimaujiza, inaonyesha lilitokea na kina bibi ambao walikuwa wanatumbukiza watoto kimaujiza. Ndio maana nikasema ambao walikuwa pamoja na hao akina na huyo bibi aliwatumbukiza watoto huku, naona walikuwa nao wapo huku huku, walikuwa wananipa giza kidogo. Ila nisiwaone wale watoto. Ndio wakawa wameondoka, ambapo alitaka kukata tamaa kabisa kwa hawa watoto tayari wameshapotea moja kwa moja.
Kwa hiyo uliwatoa mmoja mmoja au uliwatoa wote?
Niliangalia masaa na mimi nilivyopewa na kipaji na Mungu afu na babu yangu ndiye alinipiga kofi kwa wasaidie. Ndio nilikuwa nafuata masaa yale ambayo nimewaota.
Wewe uliwaota usingizini
Siku kila mtoto ni mota saa lake. Kila mtoto saa lake, ndio nilikuwa nafuata masaa yale. Mmoja nilimtoa saa 9 na dakika 59, mmoja saa 11 na dakika 20.
na mkawatolea hapa sasa.
Niliwatolea hapo. Tuseme ni eneo hili hili ndio niliwatolea, baadaye tukawatoa nje huko, watu wakakusanyika kuja kuangalia. Hapo kuko na maaskari.
Huyu bwana ni mmoja kati ya watu ambao amerisishwa mambo ya tiba za asili na babu yake, lakini pia yuko chini ya chifu ambaye chifu tuko naye pale juu, ambaye ndio ametuongoza pia. Tumepata maombi wakati tunatoka nyumbani kwake. Hii ndio Mswahili na haya ndio yanayotokea huku kwetu Uswahilini. Mengi kabisa. Maji yanadondoka hapa na watoto walizama hapa yanapodondoka maji na wakadumbukia ndani, na huyu bwana anasema ukiingia kwenye hilo pango hakuna maji huko ndani, amewakuta watoto wako kwenye nchi kavu, na huko ndipo mahali ambapo alipowatoa. Inafikirisha sana.
Bani Music.
Watoto wanachukuliwa kimazingira kwa sababu ukishadumbukia pale lazima uje uelee kama hizi kopo. Lakini sasa hao walizama moja kwa moja hawakuonekana. Sasa si wapo ukioga unabidi uibuke uje utokee kama kwenye makopo haya. Sasa kimazingira ndio wale wakidumbukia wanazama moja kwa moja. Na kule chini kuna fonka kule chini.
Na chifu, huu mto unaitwaje?
Huu unaitwa mto Mbalizi. Sasa hapa tu hapa kieneo hiki kinaitwa Nsalala. Kwa mteremko yale ya maji tunaita Nsalala.
Kwa Kiswafa hiyo
Tunaita kwa Kisafa Pansalala.
Pansalala.
Pansalala lepo.
Kwa Kinyakyusa
Kwa Kinyakyusa hiyo kabila sio yangu. Kisafa tu Pansalala.
Pansalala.
Sasa na Wanyakyusa sasa Pasalala sijui Pasalala. Wanyakyusa naona. Pasalala.
Huu ndio mto ambao unaitwa hivyo Pansalala kwa Kiswafa, na Waswahili wanauita mto Mbalizi. Huu ndio chifu wa maeneo haya, na huyu ndio msaidizi wake ambaye chifu anaombea haya maeneo, na huyu msaidizi huwa anaenda kufanya hizo kazi. Mengi tumeyasikia huku, na mimi nikiri tu ni mmoja kati ya watu ambao nimeyashuhudia kipekee kwa Waswahili. Niseme asante sana kwa wewe ambaye umeshiriki kuwa na mimi katika mtindo wa kipekee sana. Mimi naenda pale Pansalala nipaone Pansalala panafananaje. Hapa ndiyo Pansalala, Wasafa wanapaita hivyo, na ni moja kati ya eneo ambalo likitajwa la hatari kidogo kutokana na maporomoko yake ya maji. Na kama itoshi, hapa maji yanapodondokea, chifu anasema ukidumbukia hapa na ukipoteza maisha, basi kitachofuatia ni lazima uelee kama ambavyo makopo yanavyoonekana.
Na mwili utakutwa juu. Lakini wao wanaamini kwa ushirikina, ukidumbukia hapa Pansalala lazima upotelee huko huko chini mpaka nguvu za machifu zitumike na nguvu zingine za asili ndizo utaweza kufuatwa huko chini na kutolewa. Mimi ni nani hasa nipinge nguvu ya chifu na wasaidizi wake? Na mimi ni nani hasa nijaribu kuingia kwenye Pansalala? Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua. Niseme asante sana kwa wewe ambaye umeangalia show. Amini kwamba nitakuletea kitu kingine cha kipekee kabisa kinachopatikana huku kwetu Uswahilini, huku kwetu mahala ambapo Waswahili wanaishi, nikiongea na Waswahili wenzangu. Asante sana kwa chifu, shukrani sana kwa msaidizi wake. Niseme asante sana kwa wewe ambaye umeangalia show. Hapa ni Pansalala, chunga akili yako.
Mswahili.